Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipa fursa na nianze kwa kumpongeza sana waziri wetu Profesa Adolf Mkenda, naibu wake Omari Kipanga na katibu mkuu Profesa Caroline Nombo na wakuu wote wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naanzia pale alipomalizia mwenzangu, nimpongeze sana Rais kwa kuboresha shughuli za elimu katika nchi yetu, kwa sababu anajaribu kuaddress kutatua kero kubwa ambazo ni ujinga, umaskini na magonjwa, na wizara hii inahusika moja kwa moja kwenye kupambana na hivi vitu. Na naanzia pale Husna Mheshimiwa Sheikh Bobo aliposema kwamba ubora, na mimi nitaongelea ubora wa vyuo vikuu. Nataka tulinganishe vyuo vyetu vikuu vya Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, na vyuo vya Afrika na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Tanzania na Afrika Mashariki, Tanzania tunakwenda vizuri. Nchi yetu inakuwa vizuri sana, na sisi kama nchi, taifa letu lina miundo mbinu bora sana ya elimu. Tunaona tunatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita, mpaka kidato cha sita, na tunatoa mikopo kwa vijana wetu waweze kusoma. Kwa hiyo swala la kusoma hapa nchini sio shida. Nchi yetu inajitahidi vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nilisikiliza taarifa ya habari ya BBC, wakasema kwamba kule Afrika Kusini kati ya watoto 10, 8 hawajui kusoma vizuri na kuandika. Lakini nchi ya Afrika Kusini katika bara letu la Afrika ndio nchi yenye vyuo bora kuliko nchi zote hapa kwenye bara la Afrika. Sasa hapa kwetu Tanzania kwenye ubora wa vyuo vikuu tuko vibaya sana, hatuko vizuri. Ni kwa nini? Ni nini kinatokea kwamba hata wale ambao asilimia kubwa hawajui kusoma na kuandika wanatupita? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ranking iliyofanyika kuangalia vyuo vikuu bora 200 duniani, Afrika Kusini nafasi ya kwanza mpaka ya tano ilichukuliwa na Afrika Kusini. Chuo kikuu cha Nairobi kilikuwa cha 6. Chuo kikuu cha Makerere Uganda kilikuwa cha 16. Chuo kikuu cha Kenyatta kilikuwa cha 24. Chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam kilikuja cha 34. Chuo kikuu cha SUA kikawa cha 67. Cha Afya Muhimbili cha 94. State University of Zanzibar cha 163. Na UDOM ikawa ya 184. Tunawashukuru hivi vyuo angalau vimetupeleka juu kidogo, lakini bado kuna kitu hakiko sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwa nini South Africa wanatushinda? Na ukiangalia kwa ujumla wake katika hii ranking, vyuo vya Kenya na Uganda vimetupita vibaya sana. Sisi tuko chini kusema ukweli kwenye hii aspect. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wenzetu wamefanikiwa sana kwa sababu wamewekeza kikamilifu kwenye sekta ya elimu. Na hapa okay, tunakwenda vizuri, lakini bado kuna haja ya kuendelea kuwekeza pesa za kutosha kwenye sekta ya elimu ili vyuo vyetu navyo vionekane vizuri kwenye uso wa kimataifa. Vigezo vinavyotumika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kuranki hivi vyuo ni vitu vya kwenye mtandao tu, mambo ya kwenye mtandao. Na sisi kama nchi Tanzania iko vizuri sana kwenye mambo ya mtandao. Kwanza wanaangalia kwenye mtandao kama kuna machapisho ya kisayansi yaliyofanywa na wasomi wetu. Kitu cha pili wanachoangalia, wanaangalia shughuli za kitafiti kwenye mitandao ya vyuo vyetu. Je, kuna shughuli zinazoendelea za kitafiti? Je, chuo kimesajiliwa na mamlaka husika kama TCU? Je, chuo kinatoa shahada za degree za kwanza, masters na PhD? Hiyo tunafanya. Je, vyuo vinatoa elimu kwa kuwasiliana, wanafunzi wanakaa darasani na kusoma? Vyote hivyo tunafanya, lakini bado hatuonekani kwamba tunafanya vizuri kama vyuo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufanyia huku vibaya kunasababishwa na viongozi wetu wa vyuo kukosa ubunifu kuonyesha vitu vizuri ambavyo wamefanya. Ubunifu hamna. Hiyo ndio sababu yangu ya kwanza. Na ya pili ni uvivu wa wanasayansi wetu wa Kitanzania kuchapisha, kuandika kwenye majarida ya kimataifa ili sisi kama taifa tuweze pia kutamba na kwenda kifua mbele.
Na cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tovuti zetu za vyuo vikuu haziweki vitu, hazina taarifa za vyuo vyetu vikuu, hakuna taarifa za mambo mazuri tunayofanya, na matokeo mengi ya utafiti ambayo wenzetu wanafanya yanabakia kwenye makabati na kwenye kuta nne za vyuo vikuu, hayatoki nje ya pale. Hizi ni sababu kubwa ambazo zinatufanya tusionekane tuko vizuri. Nini athari za kupata low ranking ya university zetu? Athari ya kwanza ni heshima hakuna. Tunakosa heshima tukijilinganisha sisi na wenzetu wa nchi nyingine. Athari ya pili ni umaarufu wa maprofesa wetu na waadhiri wetu. Huwezi kujilinganisha kwamba na wewe ni profesa ukatamba kabisa kama chuo chako hakiko pale, yani you are nowhere. Huwezi kuonekana. Cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakosa nafasi ya kupata washirika wa kusaidiana nao kufanya utafiti. Hawezi kwenda kwa watu ambao labda ni vilaza akafanya nao kazi, hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kitu kingine ni kwamba wasomi wetu wanakosa nafasi. Kama hatuko vizuri, tunakosa nafasi kwenye masoko ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu nini kifanyike? Cha kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muombe Mheshimiwa Waziri simamia hili. Waadhiri wote na wanafunzi wanaofanya masters na PhD wajisajili kwenye Google Scholar, kwani mchakato wa kupata vyuo bora unatokea kwenye Google Scholar. Kitu cha pili, watafiti wetu wachapishe kwenye majarida ya kitaifa na ya kimataifa. Tusiende kwenye zile jono za ajabu ajabu ambazo hata zipo kwenye mifumo. Twende kwenye majarida ya kimataifa kama wanaume na wanawake wenye nguvu pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya kuweka machapisho kwenye vyuo vyote, tuwe na sera ya kuweka machapisho yetu kwenye repository za chuo vyote, kwenye library zetu ziweze kuonekana online. Cha tatu, cha nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuonyeshe abstract. Hata tukishindwa kuonyesha zile PhD na masters ambazo vijana wetu wameandika, tuziweke online ili wanapochakata na sisi tuonekane tupo. Cha tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio yanayotokea kwenye vyuo vyetu kama mikutano, tukienda kwenye makongamano, wanaangalia vitu vyote hivi viweko online ili wanapochakata na sisi tuonekane kwamba huwa tunashiriki kwenye hivyo vitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha mwisho tuweke kwenye mtandao pia. Tukienda kufanya presentations kwenye mikutano ya kimataifa, tuyaweke kwenye mitandao ya vyuo vyetu. La muhimu hapa ni waombe wakuu wa vyuo na wakuu wa mabaraza ya vyuo wasimamie hili, kwa sababu kabisa sioni sababu ya sisi kuwa na low ranking. Nchi yetu inawekeza pesa nyingi sana kwenye elimu, lakini kweli kabisa hatuko vizuri. Mimi kama mimi najua nilitoa mchango wangu, na ndio sababu nimesimama hapa kwa nguvu kabisa, siogopi kuchangia kwamba tukaze viatu, tukaze uzi, tuende vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe kwa kusema kwamba hili suala la kuwa na nafasi za chini kwa vyuo vyetu sio kitu chema. Inatupunguzia heshima ya nchi yetu, na ni muombe waziri achukue hatua makini kabisa mapema kukabiliana na tatizo hili ambalo tukishakabiliana nalo itatujengea heshima. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Profesa Patrick Ndakidemi.